Taasisi ya Kiislamu ya Thi Nureyn yenye makao yake mkoani Iringa ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha mradi wa ujenzi wa majengo mawili yatakayotumika kuboresha tiba katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa ofisi ya Dar es Salaam wa taasisi hiyo, Mkutadha Idi Ngonoka, amesema ujenzi wa majengo hayo yatakayotumika kama wodi ya wazazi na watoto na jengo la mapokezi ya dharura utakamilika na kukabidhiwa rasmi mwishoni mwa Novemba mwaka huu. Akizungumzia maendeleo ya mradi huo baada ya mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo kutembelea hospitali hiyo ili kujionea maendeleo ya ujenzi huo, Bwana Ngonoka amesema majengo hayo pia yatawekwa vifaa vya kisasa kulingana na mahitaji ili kuongeza uwezo wa kutoa huduma kwa wagonjwa.
Taasisi ya Thi Nureyn Islamic Foundation inajitahidi kuweza kuweka wodi ambayo ni ya kisasa ambayo itakuwa ina full package, yani mambo yote ambayo yatahusiana mama na mtoto yatakuwepo hapa. Vyumba ambavyo vya kujifungulia akina mama au jengo lina uwezo wa kubeba akina mama 30 ambao kila mama atakuwepo kwenye chumba chake.
Msaada huu ni msaada wa kibinadamu, msaada ambao ni muhimu sana, na Uislamu unatuhimiza kwamba tusaidiane katika mambo ya kheri kama haya ya kibinadamu. Ni msaada ambao kwa kweli Thi Nureyn Islamic Foundation wamekuwa wakitoa msaada kama hii. Juzi kati tulikuwa Mkuranga na leo tuko Bagamoyo na tutakuwa sehemu nyingine. Hii ni misaada ambayo Uislamu unaruhusu kusaidiana na wenzetu katika mambo kama haya.
Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana ambao ametupatia, kama alivyoelezea kwamba ili jengo likiisha linaweza kubeba kwa maelezo yake ya mfadhili alikuwa anataka kila mama awe anajitegemea privacy, kwamba anakuwa na kibu yake, anakaa mle kila kitu. Lakini sasa nadhani baadaye sana kwa sababu ya uhitaji wa mama 30, lakini ile cube inaweza kubeba wa mama wawili wawili, kwa hiyo tukawa tukadouble, tukawa na mama 60.
Awali taasisi hiyo ya Thi Nureyn ilijenga kisima cha maji kwenye hospitali hiyo na kuondoa tatizo la maji lililokuwepo. Emmanuel Mwakapotela, Dar es Salaam.